Bana sawa, karibu sana kwenye YouTube channel ya EastAfricaTV, na leo dakika zetu kadhaa nazimiliki mtu mzima Whozu Dingo, msanii wa Bongo Flava. Awali alikuwa anafanya comedy, sasa hivi yuko kwenye Bongo Flava. Dingo, mambo vipi mzee wa kazi?
Bwana, mambo vipi? Shwari mzee wangu.
Umependeza sana.
Nashukuru sana.
Huyu ndo Whozu mpya nayemjua mimi.
Whozu yule yule tu.
Ah, wapi?
Style ya nywele ndo mpya. Sure.
Ngoma kali sana mwanangu. Idea ilikuwaje ukafanya hii ngoma? Nimeona tagi zimekuwa nyingi sana kwenye ile ngoma.
Idea ilikuwa ni ya Baddest. Hey, Baddest ndo alikuwa amepata idea hiyo na alikuwa ameshafanya kabisa, so akaona na fit kuwepo kwenye wimbo ule tufanye pamoja uwe duet. Kwa hiyo akanicheki, tukaenda studio tukafanya, tukapata kitu kizuri, mwisho wa siku watu wamekipenda, tukashoot video, ngoma imekuwa kali, lakini idea ni ya Baddest. Yeah. Yeah. Shout out to Baddest pia. Bless up. Yeah.
Zile tagi za kutagi tagi watu, ile ngoma Baddest ndo alikuja nayo.
Yani idea ya wapi ni ya Baddest.
Idea ya wapi?
Yeah, ni ya Baddest. Mimi nilienda nikapangua nyimbo. Yani mimi nilienda okay, una idea wapi? Okay, mistari nikaandika ya kwangu. Na yeye akaandika mistari yake, tukachanganya, tukaona hichi sio kizuri, tukitoe tuweke hivi. Yani tukafanya kazi kwa pamoja. Yani bondi yetu ni noma na nusu. Yeah.
Nimesema Whozu huyu ndo tunamjua sisi kwa sababu nimeona hata kwenye Instagram yake amefuta picha zote kama ameanza upya hivi. Tatizo ni nini?
Page yangu ilikuwa chafu sana, yani ilikuwa ina vitu vingi ambavyo vingine nilikuwa na post post tu, yani havina hata mwelekeo sometimes. So vitu vya kazi. Kwa hiyo nikaona kwa nini sifute afu nikaanza upya, kwa sababu safari ya muziki bado ni ndefu na mimi safari yangu ya kwenye sanaa bado ni ndefu, na tumaini pia kwa Mwenyezi Mungu aendelee kuniweka hai. So ni maamuzi tu ya mtu, kama mimi niliamua tu kufanya hivyo.
Sasa hivi kuna wasanii wengi wana EP, EP, EP. Whozu naye ana ushawishi kwa wasanii wengi, wasanii wenzake anatoa ngoma kali ambazo zinaenda. Tumtegemee naye siku moja anafanya kitendo kama hicho kuachia EP au mix album fulani hivi.
Yeah, maandalizi ya EP yapo, maandalizi ya album yapo. So mimi nasikiliza, I mean, yani final say kutoka kwa management. Wao wana maamuzi kwamba either itoke mwaka huu, itoke mwakani, au tusitoe kabisa, tutoe tu makolabo na nini. Kwa wao ndo wanakuwa wanatoa final say.
Sema sasa hivi wanazenga wanasema bwana Whozu ndo Mchaga anayepoa kuliko Wachaga wote Tanzania.
Kwa sababu nimeishi kwenye maisha ya fashion na nimekulia kwenye fashion pia, kwa sababu hata familia yangu, watu wanaonizunguka ni watu wa fashion, so nimekuta nimeadapt vitu vya fashion. Mimi mwenyewe nauza nguo, mimi mwenyewe na duka la nguo, so it's a blessing man. Yeah.
Ushai kutoka siku umepoa hivi umependeza, afu wanasema Whozu hujapendeza, ni leo umeharibu.
Kuna siku nyingine mimi natoka navaa, unaona, sijapendeza sana, nimependeza kawaida. Kama leo hapa nimependeza kawaida, yani I'm looking, na niko normal tu, sijapendeza kawaida. Yani sio ile kwamba ndo oya rangi sasa, normal but sure.
Wewe kwako kupendeza unaamini ni kuvaa nguo za gharama au kupendeza ni kupangilia tu aina ya nguo fulani hivi?
Yani wewe mwenyewe kujidesign mwenyewe, sio lazima uvae nguo za gharama. Unaweza ukavaa tu simple lakini ukaonekana ukawa na muonekano. Yeah.
Whozu ndo mshikaji ambaye amekaa na Tunda kwenye mahusiano kwa muda mrefu sana. Kitu gani ambacho amekiweza kwake?
Sidhani kama nina muda sahihi wa kuzungumzia mambo hayo kwa sasa. Nimetoa nyimbo mpya na nyimbo mpya, so watu wa enjoy ngoma mpya, watu waendelee kuruka. Yeah.
Watu wamsahau Tunda.